Salimiana. Mwambie hongera kwa kufika ibadani. Haleluya. Wakati huo simama kwa miguu yako mwenyewe kwa ajili ya kumwabudu huyu Mungu aliye hai. Haleluya. Kaa tayari kwa ajili ya kumwabudu Mungu anayestahili sifa za mioyo yetu.
Yesu na wewe asikie sauti yako. Haleluya. Ni wakati mwingine tunaenda kumtolea Mungu. Naomba tusimame, andaa sadaka yako.
Mwema na mwaminifu, tunakushukuru Mungu kwa yote unaofanya juu ya maisha yetu, na mikononi mwetu kuna vichache ambavyo tunakuja kutoa mbele zako Baba, ukavibariki Baba, ukavitakase, sadaka zikawe na kibali machoni pako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Nitaomba mtumishi Julieti
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya matoleo. Mungu, ninaomba neema yako juu ya waliokutolea na hata ambao hawajakutolea. Mungu wasaidie kwa wakati mwingine, wape neema, wabariki Bwana familia zao, wabariki kazi za mikono yao. Mungu, ninasema asante na lihimidiwe jina lako, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen.
abudu kwa ufupi. Wakati tunaabudu, naomba mtumishi utakuwa unasogea madhabahuni. Haleluya.
Baba, nimesogea, Baba, ninasogea chini ya uwepo wako. Baba, ninasogea.
Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali kuwepo mahali pa ibada. Amen. Ukiona Mungu amekupa neema kuingia mahali pa ibada, shukuru Mungu sana, kwa sababu hata nilipokuwa naingia nilikutana na watu wengine wanafanya kazi humu, lakini wanaenda wanapisha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Noah Mwaseko kutoka Mantanji. Katika ibada zetu za hapa sio mgeni, labda kwa wale ambao ni wageni, lakini nimekuwa mwenyeji hapa. Tumekuwa tukifanya ibada, na kipekee ni washukuru sana viongozi wa mahali hapa kutupa nafasi ya kuja kuhudumu. Amen. Tuna wachungaji wengi sana Mbeya, wangeweza wengine pia kuja na wengine wanaendelea kuwepo, lakini kupata neema mimi kuja kusema na wewe, mtu wa maana sana. Haleluya. Kuna wakati tulitamani tupate watu wa kusema nao, hatukuwapata, lakini hizi ibada zimetufanya tukutane na mtu kama wewe, tuseme neno la Mungu. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine ambayo umenipa kibali kuweko hapa. Asante kwa ajili ya ujumbe ulioutuma. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye umemwandaa ili kuupokea. Bwana, neno hili likafae moyoni mwa mtu huyu, likafanye mageuzi, na wewe Mungu ukalithibitishe neno lako kwa nguvu. Amen. Nikuletee somo zuri. Ili somo lina hatua nyingi, lakini hatua zingine nimezifundisha, lakini nikuletee hatua ya pili, hatua za kurejesha thamani iliyopotea ndani ya kanisa. Amina. Nikuletee somo linalosema hatua za kurejesha thamani iliyopotea ndani ya kanisa. Tunaposema kurejesha thamani, ina maana viko vitu vimepotea, tunahitaji tuvirudishe. Haleluya. Na nachotaka nikwambie, hasa wewe ambaye katika nyakati hizi una kiu na kuabudu. Leo tumekuwa na watu wachache mno wenye kiu ya kumwabudu Mungu. Tunao waigizaji, hatuna waabudu halisi. Nimebarikiwa sana na wanangu hawa Praise Team. Mungu awakumbuke wanangu na Mungu awabariki sana baba zenu wa kiroho wanaowalea. Endeleeni kunyenyekea. Nimemwona Mungu katika ibada yenu. Na leo tuna watu wengi sana wanaoendelea na ibada. Ilikuwa namkataza mtu mwingine juzi juzi, nikawa namwambia mwanangu, katika kazi ya injili ogopa usiitwe msanii. Hata wewe huko huku unaimba nyimbo za injili wasikuite msanii. Msanii maana yake mtu aliye na uwezo wa kufanya kitu ambacho yeye hawezi kufanya, mwigizaji. Sasa mambo ya Mungu hatuigizi, mambo ya Mungu tunafanya inavyopasa. Haleluya. Usiwe mwigizaji unapoamua kumtumikia Mungu. Tunaweka mzigo wa kufundisha masomo haya. Mimi huwa siangalii mchungaji mwingine anafundisha nini, huwa hicho mimi sifuatilii, kwa sababu kila mtu mahali Mungu alikutana naye na akampa mzigo wa kufanya. Sasa huwa siangalii mchungaji mwingine anafundisha nini, huwa hicho mimi akinipi. Haleluya. Ndio maana kuna wakati tunafundisha hata kwa machozi, labda watu tugeuke, uione njia unayoiendea kwamba wapi tunaenda, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo kanisa linavyozidi kupoteza mwelekeo. Leo kanisa na watu wa nyumbani na watu wa dunia hakuna tofauti. Labda utawatofautisha kwenye Bwana asifiwe, lakini hata hao wanaitikia pia. Lakini lazima kanisa liwe tofauti na dunia. Haleluya. Lazima kanisa lijitenge na dunia. Hiyo ndio sura ya Kristo. Lakini kama kanisa litakuwa kama dunia, hakuna maana ya kanisa.
Kwa nyingi na watu wanafanya dhambi, wanatubu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuletee kipengele cha mwanzo kinachosema hofu ya Mungu lazima irejee. Haleluya. Lazima hofu ya Mungu irudi kanisani ili kurejesha thamani iliyopotea. Lazima hofu ya Mungu irudi. Leo watu makanisani hatuna hofu ya Mungu. Utamwona mtu ameokoka kwa sura, lakini kama ukaupasua moyo utagundua huyo hajaokoka. Mwe ndugu zangu wahubiri wenzangu, kama uko hapa mtu ni mhubiri, kama uko hapa mtu ni mwalimu, kama nini, Biblia inasema itakusaidia nini ukiupata ulimwengu wote alafu ukapata hasara ya roho yako? Leo tumeanza tunafanya huduma za maombezi kwa fedha, tunafanya vitu vingi humo, yani kuna madudu mengi yamejiingiza kwenye injili. Hapana ndugu zangu, mimi mchungaji wako, acha nibaki hivi hivi, tutakuwa tunaonana hapa kwenye mahubiri, ila kusema tujitahidi tu kujipatia fedha ili tutoke. Mungu hajatuita ili tutoke. Mungu ametuita tumtumikie, tumletee bibi harusi aliyeandaliwa kwenda kwa mumewe, sio? Leo tunawaibia watu, tumejikusanyia vitu. Mchungaji, hela zipo, lakini watu nawapeleka wapi mchungaji? Ni kweli Jumapili ukiamka Jumatatu unaamkia sehemu nzuri ya kupata chakula, lakini hawa watu uliochukua hela zao Jumapili unawapeleka wapi? Hawa watu umewahubiri Jumapili na Jumatatu umeamkia sijui ni Tunduma sijui ni wapi, kwenye nyumba nzuri unayoweza kupata chakula kizuri ili uiburudishe nafsi yako, lakini hawa watu unawapeleka wapi? Na nyie watu mnaoingia kwenye nyumba za ibada, kama uwezo wa ufahamu haujawa vizuri vile, na awamu hii mtanyoka, awamu hii mtanyoka, kwa sababu saizi tupo kimkakati zaidi kuhusu fedha. Labda uangukie mikono salama, lakini ukiangukia mikono mingine utanyoka. Haleluya, haleluya. Nimesema lazima hofu ya Mungu irudi ndani ya nyumba za ibada, moyoni mwako lazima hofu ya Mungu irudi. Kama unatamani kuabudu, mwabudu Mungu. Muda ni mchache, muda ni mchache, muda ni mchache. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17, ujumbe wetu, mstari wetu wa kwanza, hebu tusome. Lakini tunapoendelea kusoma, si tuna Biblia huku jamani? Hata kama una hii kama ya kwangu, soma ya kwenye simu. Kama unayo Biblia soma tu. Lakini ninachotaka nikufundishe kurudisha hofu ya Mungu. Rudisha hofu ya Mungu moyoni mwako. Hiyo ndio siri ya kurejesha thamani iliyopotea. Rudisha hofu. Rudisha hofu. Kwa sababu kuabudu ni hofu, sio kitu kingine. Moyo wa mtu usipokuwa na hofu hawezi kuabudu. Ndio maana leo wachungaji tunapata shida mno na watu. Wakati mwingine hata hatulali, mchungaji wako anakufikiria wewe kituko ulichofanya. Lakini kama ungekuwa na hofu, kulikuwa kuna sababu ya mchungaji wako kutokulala. Naomba usome hapo, mtumishi wa Mungu, umepata. Asante.
Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni wa kukaa hapa kama wageni.
Pasipo upendeleo. Inatosha. Ikiwa yuko Mungu awezaye kuhukumu kwa haki, tena asiye na upendeleo, basi enendeni kwa hofu katika siku zote ambazo Mungu amewapa kuishi. Yuko Mungu asiye na upendeleo. Duniani uko upendeleo. Mahali popote awezekana unaweza ukapata upendeleo, lakini ninamhubiri Yesu ambaye hana upendeleo.
Funuliwa maisha ya kila mtu hayatakuwa na kificho. Hayatakuwa na kificho. Hayatakuwa na kificho. Rudisha hofu moyoni mwako. Rudisha hofu ndani yako. Hiyo itakusaidia namna ya kuabudu. Hutakuwa yule, utakuwa mtu mpya. Haleluya. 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 Kanisa limepoteza hofu. Hofu. Unafikiri hofu ikiondoka moyoni mwa mtu nini kinabaki? Hata hofu ikiondoka ndani ya mume wako nini kinabaki? Hofu ikiondoka hawezi kurudi kwa wakati. Na hata kwa mwanamke hofu ikiondoka hawezi kurudi kwa wakati. Si amepata kidumu? Na usiombe apate kidumu chenye hela, ndio imeisha hii. Labda kiwe kidumu kibabaishaji, kikiwa kidumu chenye hela, kwa sababu anakuwa pia amejiandaa kuachika.
Ndio.
Ukiona mtu ana vituko na hasa mwanamke, wewe ujue amejiandaa kuachika. Mwanamke ambaye hajajiandaa kuachika hawezi kuwa na vituko. Na hata mwanaume ambaye hajajiandaa kumwacha mke hawezi kuwa na vituko. Vituko vimebeba ujumbe. Ukiona mtu ana vituko ujue nyuma kuna ujumbe, kuna kitu kitatokea baada ya hayo. Mtu mwenye akili timamu ana mpango wa kuishi na mume, anaanzaje kuwa na vituko? Ipotoka kwa wana alikuwa anakuita baba, sasa hivi anaitika tu vyovyote. Hiyo ni dalili, dalili mbaya. Lakini mwanamke aliyejaa hofu ya kiungu ndani atakuwa mfano kwa watu. Biblia inasema, enyi wanawake, tena watu wazima, watu wengine wajifunze kwenu. Ndio maana leo hata mabinti wanaolewa wanakuwa wamekumbana na kipindi kibaya, hawawezi kujifunza kwa wamama, ni wachache mno. Wamama wa leo wana majibu. Sasa kama una majibu, mtu mwingine anajifunza nini? Na majibu. Na majibu mpaka mwanaume yeye mwenyewe anaamua kubalance kwamba huku tunakokwenda wacha nishuke tu. Haleluya. Haleluya. Una majibu. Biblia inasema Sara akamuita Ibrahimu Bwana. Sasa hayo majibu mengine ni Bwana. Nyuma ya hayo majibu kuna nini? Nyuma ya huko kujiamini kuna nini? Kiona mtu anajiamini, usiamini tu anajiamini, nyuma kuna ujumbe. Kuna kitu kitatokea katika kujiamini. Haleluya. Lakini ninafundisha hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiwako ndani ya mtu hayawezi kuwako hayo.
Ndio.
Leo kanisa halina hofu ya Mungu. Viko vitu vingi vimeibiwa, vinaibiwa, vinaibiwa. Leo tumebaki na Wakristo wa hivyo hivyo. Mchungaji wako anakuelewaje? Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, Yesu asiye na upendeleo, siku ya kurudi anatuhamasisha kila mtu awe na moyo wenye hofu katika siku zote za kuishi tuwapo duniani. Uwe na hofu. Nafikiri ungekuwa una hofu, watu wangekuwa wanaishi na wewe hapa mashineni kwa hofu sana, kwa tahadhari. Watu wanashindwa hata kukusogelea, yani wewe unaitwa usiniguse. Kama hazoeleki pa wengi, ujue nyumbani ndio shida zaidi. Ukiona mtu kwa watu anasema sizoeleki, unafikiri nyumbani anazoeleka? Siku zote pa watu tunajitahidi kuficha makucha ili watu wasijue. Sasa unaonaje mtu pa watu anasema hazoeleki? Na kama hazoeleki kwa watu nyumbani, je, huyu mtu ana sura gani? Eti sizoeleki. Kama uzoeleki, nenda kakaage na nyani msituni, maana huko ndo hakuna vikwazo, kaendelee kucheka nao nyani. Lakini ukiwepo duniani tunahitaji tuishi na wewe, wala hatuhitaji kuishi na wewe kwa shida.
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Hofu Ndani ya mtu huwezi kuwa mtu wa mipaka. Yaani watu ni wanakuhofu. Kanisani wanakuhofu, kazini kwako wanakuhofu, mahali pa wengi ni hofu, wanaishi na wewe kwa hofu. Na watu wanaoishi na wewe kwa hofu unajisikia vizuri. Haleluya. Enendeni kwa hofu. Rudisha hofu moyoni mwako. Hiyo ndio siri ya kumwabudu Mungu. Leo vitu vingi vinaendelea kuibiwa ndani ya Wakristo wengi ni vile hofu haipo. Na hiyo hofu unayoihubiri usije ukafikiri ni kwako tu. Hofu imeondoka mpaka kwa wachungaji kama mimi. Nafikiri mchungaji anapofika mahali pa kutongoza mshirika pana hofu? Ana akili huyu mchungaji? Saizi wameturuhusu tujenge na ofisi. Nimeweka na kiti cha kuzunguka kule. Naomba Mama Yohana tuonane ofisini. Lakini utakuta ninachokuambia tukiwa ofisini ndio utajua. Na bahati mbaya iliyoje hamwezaki kukataa kwa wachungaji wana mafuta. Lakini hofu ikiwako, hivi ikiweko hofu ndani ya watu, mchungaji unaanzaje?
Ni shetani.
Hivi hofu ikiwako, unaanzaje kumkubali mchungaji? Mchungaji amekwambia maneno machache tu unaanza kulegea. Sasa we, hivi Ukristo wa wapi? Mwe jamani, tumesafiri na Ukristo sasa ni miaka. Sijawahi ona Ukristo kama wa sasa, mwepesi mbovu. Ukristo mwepesi. Ndio maana watu wanatudharau. Yaani watu wanaubeza Ukristo, wanaudharau, hawaoni kama ni kitu cha maana kwao. Hata tunaoishi nao huko wanatudharau mno. Mno. Ba. Ukolo ulikuwa zamani, saizi changamoto tu. Kwa changamoto. Ukristo umekuwa changamoto kwa vijana, changamoto kwa wazee, changamoto kila mahali. Leo tumekuwa kitu cha kudharaulika. Hivi nenda kwako ukapirema kuliko kwa kote kote, huko ueleweki na huko ueleweki. Bora nenda upande mmoja kuliko unabaki huko si baridi wala si moto. Biblia inaagiza, anasema nitakutapika. Haleluya. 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 Waraka wa kwanza pia wa Petro 3:2 tunajifunza hofu. Rudisha hofu. Hiyo ndio siri ya kuokoka na kuabudu. Leo hofu imeondoka maeneo mengi mengi. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 2. Ninafundisha hofu.
Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Wakiutazama mwenendo wenu safi na wani na wa hofu. Hivi kanisa sasa lina mwenendo? Kuna kitu watu wanajifunza kwako. Ndio maana leo una mwenendo safi. Kuna watu wanajifunza vitu kwako. Huko unakotoka umekuwa barua. Wewe watu wanakusomaje huko unakotoka? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo wa hofu. Hofu. Mimi niwaambie ndugu zangu, kuna wakati tutakuwa tunafanya ibada hapa zisizo za kawaida, na niwaombe mkurugenzi, sijui ni vile majukumu mnayo mengi, ila huu muda utoshi. Sisi wengine Mungu ametupa uwezo wa kufundisha na kuondoa na kuombea. Sasa hii nusu saa hii, yani hapa ninakimbia kimbia kweli, hapo kukimbia kimbia hakuleti utulivu. Yaani ni kama tunakuja tu kuonekana alafu turudi nyumbani. Muda utoshi, mkurugenzi huu wa ibada utoshi. Muda utoshi. Hivi dakika zimeisha.
Sasa nimefundisha nini? Si mmesema saa 9 mwisho, na nikionekana naendelea itaonekana na nguvu nyingine. Mimi ni mwalimu. Sasa nikiendelea hapa itaonekana utaratibu sina. Na humu tuko watu tofauti, unaweza kushangaa mtu amekuja kunikusanya hapa, kakusanya Biblia akaweka pale, hivyo tu. Haleluya. Haleluya. Uwe na mwenendo safi na wani na wahofu. Hofu ikitawala, kuna wakati tutakuwa tunafanya ibada hapa za kushangaza. Watakuwa watu wamekuja hapa wameumizwa, watarudi wakiwa vizuri. Watakuja watu hapa wamepoteza matumaini, watarudi wakiwa na matumaini. Watakuja watu hapa mioyo yao imeinama, watarudi wakiwa wamechangamka. Lakini ni vile tuna mioyo ya hofu, mioyo ya hofu, moyo wa hofu, kuanzia mhubiri, mwimbishaji na watu wote tuliomo kwenye ibada, moyo wa hofu, moyo wa hofu, moyo wa hofu. Ndugu zangu, ibada leo hatumuoni Mungu. Kilichotawala ni michanganyo. Michanganyo imekuwa mingi. Nimwambia mtu mmoja kwamba miaka hii kama unatamani uchungaji, labda kama kuna vitu ulivyolenga, lakini kama unatamani uchungaji awamu hii umetafuta kazi ya pasua kichwa mno. Kama umekumbuka kulala macho, karibu. Kama umekumbuka kulala macho, karibu. Lakini nafundisha hofu. Hofu, hofu kiwemo ndani yetu. Hofu. Hofu kitawala ndani ya maisha yetu. Hofu kitawala ndani ya maisha yako, utakuwa barua. Watu watajifunza vitu kwako. Utakuwa mchungaji hata ikiwa ni mshirika. Hata hapa kwenye hii kampuni utakuwa mtu wa kutegemewa. Ukiwa na watu wenye hofu, huna mashaka. Ukimwajiri mtu mwenye hofu, huna mashaka. Lakini ukimpa kazi mtu asiye na hofu, utaishi naye muda mwingi ukiwa unamsimamia, yaani jicho liko hapa kwamba chochote kinaweza kutokea. Lakini mtu mwenye hofu hata ukisafiri unajua kazi salama. Lakini mtu asiye na hofu, haleluya, haleluya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 11 ninafundisha habari ya kurejea kwa hofu ya kimungu ndani yako. Hiyo ndiyo siri ya kuabudu. Hofu kiwemo ndani yako, hutakuwa hivyo ulivyo, hutakuwa na mambo mengi moyoni. Leo hata tungesema tupasue moyo wako, tutakutana na vitu vingi mno. Kuna mwingine huwezi hata kusamehe, ni vile huna moyo wa hofu. Wasikia Wanyakyusa wanasema tukaangalie kunguku yenyewe. Sasa yani ina maana huyu amekataa kusamehe kabisa. Lakini mtu mwenye hofu nawezaje kusema maneno haya? Mtu na hofu moyoni mwako ya kiungu, unawezaje kusema maneno haya eti tukaonanage mbele? Mbele unajua? Soma tuone hapo.
Wakorintho wa pili
Sura ya 5 mstari wa 11.
anasema, basi tukijua hofu ya Bwana
Basi tukijua hofu ya Bwana
twavuta wanadamu,
twavuta wanadamu.
lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu, nami natumaini ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zenu pia.
Inatosha. Tukiwa na hofu tutavuta wanadamu. Unafikiri hofu ikiwa una watu wangapi uliowabeba nyuma yako? Yaani kuna mtu anaabudu, hana hata mtu mmoja. Yupo tu yeye. Njoo wewe hata siku ya unyakuo mbinguni wanasema amekuja mgumba. Pokeeni mgumba. Twavuta wanadamu tukiwa na hofu. Tunawavuta watu tukiwa na hofu. Wako watu wako nyuma yetu wanatutazama. Hata sisi tunapoona ni watu wa kawaida, wao wanatuona sisi ni watu wa thamani. Nini iko hofu imetawala mioyoni mwetu. Roho yako Moyo wako unavuta watu. Ndio kile nimefundisha mwanzo. Kama ungekuwa unavuta watu, wangekuwa naishi na wewe kwa tahadhari kiasi hicho. Hata tu mtu kutaka kuomba chenji kwako anataka ameuza mkele. Mpaka jiandae. Mpaka jiandae. Tumefika mahali tunaishi kimatabaka tabaka. Yaani kila mtu anaishi anavyojua yeye. Lakini Biblia inasema hofu kiweko ndani yetu, tutavuta watu. Wako watu watajifunza vitu kwetu. Hatutakuwa wababaishaji. Haleluya. Haleluya. Muda umeisha, naomba simama. Tunatamani tulifundishe kanisa namna ya kurudisha hofu. Haleluya. Hofu imeondoka kwa kiasi kikubwa. Ndio maana nimekwambia hata hivi tunafundisha kwa kukimbia kimbia. Yako maisha watu leo wanaishi sio maisha yale yaliyokuwako nyuma. Ndio maana unaweza kukuta nyakati tulizo nazo, unaweza kukuta mtu ameoa juzi, baada ya miezi mitatu mwanamke amejifungua. Ila ni vijana wamekulia makanisani. Fundishi vitu vya uongo. Na harusi moja mpaka nililani kwenda. Nikasema harusi zingine hizi tunaenda kuchukua mabaraka. Mtu tumbo hata kukaa bure hiyo mnasema shera haiwezekani. Anajitahidi kubarazi tumbo inashindikana, lakini ukijiuliza ni watu wamekulia makanisani na yawezekana huko huko unaabudu, lakini una mtu na mpango wa kuoana naye na mambo yenu mnaendelea, mnajiletea laana bure. Bora hata kuabudu, kafanyeni hayo mambo nje. Tunawapa watu wasioamini faida mbaya. Unaonaje watu hawajaokoka wamehudhuria harusi yako kijana, wanakuta baada ya mwezi mmoja mke wako anajifungua. Ndio unajisikia kwamba mimi ndio kidume, nimeonyesha kazi yangu mapema. Hayo maisha ya kwako kwanza. Leo mnakuwa na mazoea mabaya na mabinti, ni vile hofu imeondoka. Naye binti anafika kwa kijana, anapika, anarudi nyumbani, na wakipika wanaendelea na mambo mengine. Huwezi kuishia tu kupika. Ukiona huyo kijana umeenda kupika na umeishia kupika, ujue huyo pale. Mungu wetu mwema, Baba tunakuabudu. Mungu wa rehema, we Kuwa na hofu yako ndani yako. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya uaminifu wako unaozidi kuwa mwingi kila leo. Lipe kanisa lako hofu, mpe mwanamke huyu hofu, mpe baba yule hofu, mpe kijana yule hofu. Achilia hofu yako ndani ya mioyo yetu, achilia hofu yako ndani ya kusanyiko hili katika jina la Yesu Kristo ali hai. Roho yako Mtakatifu alivuvie kusanyiko, Roho yako Bwana ikashuke kugusa nafsi ya kila mtu, kugusa moyo wa kila mtu, kugusa nafsi ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Asante. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Tunaomba maombi yako. Tunayo nafasi bado ya kumtumikia Mungu na vipingamizi ni vingi. Unapoomba usisahau kutuombea. Tunaishi kwa kutegemea watu wengine. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu alibariki neno lake. Tuonane wakati mwingine Mungu akipenda. Asante.
Kuna vigelegele kwa ajili ya neno zuri. Hayo ni makofi yako. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Amina. Ni wakati mwingine tena wa matangazo. Karibu kiongozi wa matangazo. Mazuri. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Wakati huu Pastor Frank Ndelwa atakuwa anatuahirishia ibada yetu.
Amen. Naomba ufunike macho yako sasa tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu, ketie mahala pa juu palipoinuka sana, sema umeketi juu mbinguni, lakini macho yako yanawatazama wanadamu. Asante kwa ajili ya kutazama watoto wako tuliokusanyika majira na wakati mbele zako. Tumesikia neno lako Mungu, na sisi tunakushukuru kwa kuwa ndiye ulilituma neno lako lije kwa ajili yetu. Naomba Bwana neno lako likaendelee kuzaa matunda ndani ya watu wako hawa, na kila mmoja mwenye ufahamu, akili na maarifa akapate kustawi kwa jina la Yesu. Zaidi sana Mungu, tunakushukuru kwa kumeachilia.